Bana mtazamaji wa Biomedia, on the microphone Swagela Official Rose D, niko nimekumbata habari mbalimbali kwa uzuri kabisa ili niweze kukuhabarisha. Kama bado huja subscribe, karibu sana, endelea kugusa alama kengele, endelea kujoin na kuwa mwanafamilia mkubwa kabisa na mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Tunaambiwa Wema kumbe ana laana ya Kanumba bwana. Mama mzazi wa Kanumba atoboa siri baada ya Wema taarifa kuenea kuwa mjamzito. Bana, picha linaanza, tunaambiwa kwamba mama Kanumba aeleza Wema alivyoachiwa laana. Huyu ni mama mzazi wa marehemu Steven Kanumba, Flora, ambaye yeye anadai kuwa Wema, huyu bidada Wema Sepetu huyu, wakati akiwa na uhusiano na kijana wake alitoa ujauzito mara mbili, kitu ambacho Kanumba hakukipenda kabisa. Lakini pia amefunguka hayo katika kipindi cha The Industry ambacho kina charuka mjini FM, ambapo pia amesema baada ya tukio hilo Kanumba alimueleza Wema kwamba hatozaa tena kwa kile ambacho alikuwa anakifanya. Bana, mimi katika nukuu nina nukuu anasema Wema alipopata mimba ya pili, Kanumba akamwambia, naomba mtoto wangu, mama yangu bado yupo na ni kijana atamtunza. Ila Wema akapata ushawishi akaitoa, na hata yeye mwenyewe huwa anaelezea. Kanumba alisikitika, akaniambia, mama, Wema akatoa mimba yangu. Akamwambia hutazaa na hutaka uzae, labda urudi kwangu, alieleza mama Kanumba, akisisitiza kwamba bibie bwana yeye ana laana bwana. Lakini pia ameendelea kwa kusema kwamba alikuja kumtafuta Wema ili wavunje yale maneno kwa maana ya ile laana ambayo alikuwa amemtamkia Kanumba, lakini Wema hakuwa tayari kuchukua hatua hiyo. Katika nukuu ya pili anasema, nikamwambia Wema, njoo twende kwenye maombi au kwenye dua tuivunje hii laana ili uendelee na mambo yako ikiwa sawa, lakini hakuwa tayari, hivyo nikamwacha, alieleza mama Kanumba. Itakumbukwa mtazamaji, kupitia hapo yake mnamo Februari 2020, Wema alidai katika uhusiano wake na Kanumba alitoa mimba mbili za Kanumba, kitu ambacho anajutia hadi leo na anaona imekuwa kama laana kwake kutokana na kutopata mtoto hadi hivi sasa. Lakini Wema amekuwa pia na taarifa mitandaoni kuwa kwa sasa ni mjamzito. Maana bara ziko picha ambazo ziliweza kusambaa mitandaoni, Wema ndo akionekana kama ana dalili zote fulani hivi za kuwa mjamzito, lakini wako ambao mpaka sasa hivi hawaamini, maana hizi taarifa za Wema kuwa mjamzito hazijaanza hii leo wala siku ya jana. Kila mara kumekuwa na taarifa akihisiwa hisiwa, lakini baadaye tunaona kwamba hakuna kitu. Kwa hiyo pengine hata hizo taarifa huenda si rasmi, maana hata yeye mwenyewe Wema alishawahi kuweka wazi kwamba umri alioko nao hivi sasa amekata tamaa kuhusiana na swala zima la yeye kubeba ujauzito, kwa maana umri umeenda, hawezi tena kupata mimba. Kwa hiyo hayo aliyoyasema mama Kanumba kuhusiana na bidada Wema kwamba ana laana ya mwanaye Kanumba, basi ni kweli. That was pia hadi sasa Wema hajaweza kupata mtoto na anaweza asipate milele. Mtazamaji wetu wa Biomedia, wewe ambao unaendelea kufuatilia Biomedia, unadhani ni kweli Wema ni mjamzito kama ambavyo tetesi zimeibuka na kuzungumzwa sana mitandaoni? Ama pengine unaamini kile ambacho aliweza kukizungumza mama Kanumba kuhusu Wema kuwa ana laana ya mwanaye ni jambo la kweli na inawezekana asifanikiwe kupata mtoto mazima? Endelea kudondosha comment ya kwako. Hope umeweza kuenjoy. Mtazamaji, till next time, na wakati mwema.